Na huku zaidi ya watu 120 wakiripotiwa kufariki kutokana na mafuriko yanayoshuhudiwa nchini, viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua na Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Penina Malonza mapema hii leo wamepeana chakula cha msaada kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Garissa na TanaRiver. Nicholas Kivite ametuandalia taarifa hiyo.
Familia zilizoathiriwa na mafuriko katika kaunti ya Garissa na TanaRiver zimepata afueni baada ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuwapa chakula cha msaada na vifaa vingine vya matumizi. Akizungumza katika hafla hiyo, waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kikanda Penina Malonza amesema kuwa maelfu ya familia katika kaunti hizo mbili yamefaidika na msaada huo.
Najua tumeathirika sana na walioathirika ni wamama na watoto. Kwa hivyo leo, Mheshimiwa Naibu Rais, najua tumewaletea chakula, tumewaletea mablanketi, tumewaletea hata na majiko. Lakini Mheshimiwa Naibu Rais, naomba kwa hiari yako, kama utaguzwa, uwapee mapeni kidogo ili wakanunue vitunguu na vitu vingine. Mheshimiwa, hao watu watakushukuru. Tumeweza kuagiza neti za hao wamama, maana aliposema hivyo nimeguzika na nikapigia mwenzangu waziri wa afya na ameniambia atatuma neti 6,000 hapa TanaRiver.
Akizungumza katika hafla hiyo, naibu wa rais Rigathi Gachagua ametangaza kuwa serikali imepeana zaidi ya shilingi milioni 451 kama msaada wa pesa kwa zaidi ya familia 119,000 kutoka katika kaunti 8 ambazo zimeathirika zaidi na janga la mafuriko.
We have released 451,000 Kenya shillings for cash transfers to 119,000 poor and vulnerable households in 8 arid counties, including Garissa.
Gachagua ameongeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza imepanga mikakati kabambe ya kukabiliana na janga la mafuriko na kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya atafariki kutokana na njaa wakati huu wa mafuriko. Kadhalika, Gachagua amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa na mashirika mbalimbali kukabiliana na mafuriko.
Lakini juu ya hayo ametuagiza kama watu wake wa mkono tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya yeyote atakufa kwa njaa kwa sababu ya mambo ya mafuriko. Juu ya hayo ameagiza waziri wake wa barabara kuhakikisha ya kwamba barabara zote ambaye zimekatika zimeregezwa, ndio watu waweze kufikiwa na msaada na kufikiwa na chakula.
Seneta wa kaunti ya TanaRiver Danson Mungatana, ambaye alikuwa ameandamana na viongozi hao, ameitaka serikali kuhakikisha kuwa inawapa waathiriwa madawa ya kutosha. Kulingana na gavana wa TanaRiver Godhana Dhadho, takriban asilimia 70 ya wakazi wa kaunti hiyo wameathiriwa na mafuriko. Gavana huyo amedai kuwa serikali ya kaunti hiyo imepanga upya bajeti yake ili kuipa janga la mafuriko kipaumbele, huku akiomba serikali kuu kuipa kaunti yake msaada zaidi.
In Tana nao ambayo unaweza sema watu wamesalimika. Katika utafiti wetu wa juzi, wiki mbili zilizopita, as partners wote, TanaRiver imekuwa affected by 62.5%. And by yesterday, because watu wamekuwa wakitoka na wamekuwa wakiathirika kila siku, it is almost 70% of the population of Tana that is affected. That means out of the 315, 200,000 people in this county cannot access services. We have reorganized the budget. Kata miradi yote tulete pesa kusaidia watu. Lakini Your Excellency, the burden is too big. In fact, the worst time to be a leader in Tana is this time.
Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite.